Ambazo Mungu huzitumia kutufikisha kwenye hilo tumaini. Na kama hatutaweza kuzuia, Mungu ni hakika atatufikisha pale. Na hivyo kuanzia kesho tutakuwa sehemu ya pili ya hiyo aya, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Nini maana ya hiyo aya sehemu ya pili yake? Kwa hiyo jioni ya leo, karibuni tulioko hapa na wale tunaoungana pamoja kupitia sayansi na teknolojia katika mitandao hii ambayo tumejaliwa katika mikutano hii ya makambi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakujia tena kwa sababu umetualika ili tusikie sauti yako unapochukua hatua kutupeleka katika tumaini la kweli. Tutendee hivi jioni hii ya leo kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, na tujalie kuitikia katika jina la Yesu Kristo, amina. Zaburi sura ya 9 na ile aya ya 10. Tusome Zaburi sura ya 9 na ile aya ya 10. Enyi watu, mtumainini siku zote. Lakini tunawezaje kufanya hivyo siku zote? Zaburi 9 aya ya 10.
Nao wakujuao jina lako watakutumikia wewe.
Angalia vizuri msomaji.
Nao wakujuao jina lako watakutumaini wewe.
Wakujuao jina lako wakutumaini wewe.
Wewe. Maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao.
Huna huwezi kuwaacha wanaokutafuta. Zaburi 9 aya 10 inasema hivi, wakujuao jina lako wakutumaini. Hakuna atakayemtumaini Mungu kwanza mpaka ajue jina lake. Na ninaomba jioni ya leo tuweze kupita katika hilo, ni nini hasa maana yake, kwa sababu ni mpaka mtu ajue jina lake. Akilijua ataweza kutumikia. Batak, ile jina, hilo tumaini. Hawawezi kuwa na hilo tumaini mpaka wajue jina lake. Hili nifanya kutafakari. Ndio maana Yesu aliomba Yohana 17 aya 3, huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hii ndio maana nikafuatilia nikajua kwa nini Yesu anaposema Yohana 14 na Injili hiyo kwa Yohana 14 aya 14 ya kwamba wakiniomba neno lolote kwa jina langu watapata. Kwa jina lake. Dunia hii imeendelea sana na tumepata changamoto pia baadhi yetu katika kusali tunapomalizia katika pendo lake. Lakini Yesu hajasema tukiomba tuombe katika pendo lake, ila amesema katika jina lake. Siku ya Sabato kuna sehemu ambayo tutakuja kuichungulia kabisa katika Biblia hiyo nini maana yake. Lakini leo naomba usikize, kwa sababu tunataka kuangalia namna gani Mungu anaweza kutupeleka kwenye hilo tumaini lisiolia, tumaini ambalo limeshakoma katika kuugua na kulalama, ambalo alishughuliki na kutoa hoja, lisiohangaika na kusihi, ila tumaini linalozungumza kwa muhusika, linalokaa kimya mbele zake, tumaini ambalo ni imani inayotenda kazi. Huko ndiko tunakoenda kule. Na kama ndivyo basi ni imani iliyo na matendo ama tumaini ambalo ndio vitadumu: imani, tumaini na upendo. Sasa ikiwa ndivyo kwamba wakujuao jina lako watakutumaini, ndipo nikaelewa kwa nini katika ile Mathayo 18 aya 20 Yesu anaposema, maana wakikutana wawili ama watatu kwa jina langu mimi nipo. Kwa jina lake, kwa jina lake. Kwa hivyo ikiwa na maana kwamba jina lake kuna kitu zaidi ambacho tunafikiria, kwa sababu ni katika jina lake Biblia inaeleza wakujuao jina lako watakutumaini. Ndio maana unasikia wimbo kwenye Zaburi zinaimba ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akikimbilia na kuwa salama. Kwa hiyo kumbe unakuta kwamba inakuwaje salama? Maana hilo neno salama ni hilo neno batak, hilo neno hilo hilo tumaini, ila ametafsiri kwamba salama. Kwa nini wanasema vile?
Ni kwa sababu hata ukienda katika ile Ayubu 11 aya 18 ni katika yeye inakuwa salama. Kwa hiyo hakutaka kutumia neno utakuwa na tumaini, anatumia neno salama. Kwa sababu anatumia wakati fulani salama, anatumia namna nyingine kwa matumaini. Kwa sababu tuliona maana ya kutumaini, kuna kuwa na usalama, kuna kuwa na ulinzi, kuna kuwa na pumziko. Ndio maana baadhi ya tafsiri katika Kiswahili, baadhi ya aya unakuta wakutumia neno tumaini, wametumia neno salama. Kwa hivyo ni nini maana yake? Wakikujua wewe wanakuwa na tumaini, watakutumaini. Nini maana ya kumjua yeye? Mungu anatumia njia mbili pekee katika kumjua yeye. Ya kwanza anatumia imeandikwa, neno. Neno pekee. Neno maana yake ni Mungu anapojifunua mwenyewe, anapotumia mafunuo yake. Biblia kwa ajili ya sisi kumjua yeye, ni Mungu amejifunua mwenyewe kwa wanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza akamjua Mungu kwa kutafiti, hapana. Ila anamjua Mungu ikiwa tu Mungu amejifunua kwa wanadamu. Na Biblia inataja ni mafunuo ya neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu, maana yake ni Mungu anajifunua mwenyewe kwa wanadamu. Kwa hivyo ndicho ambacho unakiona pale. Kwa hiyo neno ni njia kubwa mno. Ndio maana Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, katika Yohana 17:17. Na Yesu huyo huyo akielezea juu ya hii kweli inachokifanya kwenye Yohana 8 aya ile ya 30 na hadi 32, anawaambia wale Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkinifahamu mkiwa wanafunzi wangu mtaijua kweli, na hiyo kweli itaweka huru, na ikiwa itaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Neno linaweka huru, watu wanakuwa huru kweli kweli. Lakini pia Biblia inaeleza katika Ibrania sura ya 4 na ile aya 12 kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, linagawanya mafuta na linatambua makusudi ya moyo, ni jepesi, the living word of God. Neno la Mungu li hai, lina utambuzi, linafahamu kabisa. Na ndio maana katika Efeso sura ya 6 na ule aya 17 anasema ni upanga wa Roho, yani Roho Mtakatifu ndiye anayeshika neno. Kwa hiyo neno ni upanga, lakini umeshikwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Zaburi 119 na ile aya 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno lake. Lakini pia aya 11 katika hiyo Zaburi 119 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno na dhambi na namna inavyoweza kufanya, uwezo wa neno katika kutushindia dhambi. Lakini Zaburi hiyo hiyo 119 na ile aya 105, neno lako ni taa ya njia zangu na mwanga walio. Biblia inaeleza juu ya neno na utendaji wake, na hilo ndio inapoeleza mafunuo yake. Neno, wakikujua wewe wanapata uzima wa milele. Ndio sala ya Yesu kwenye Yohana 17 na ile aya ya 3. Na ukifuatilia nini maana ya kujua katika Yeremia sura ile ya 9 aya 23 na 24, anasema anayejisifu asijisifu kwa sababu ya hekima alionayo, kwa sababu ya alionayo, kwa sababu ya nguvu ama jambo lolote. Anasema bali anayejisifu ajisifu kwa sababu hii, ananijua mimi na kunifahamu. Kwa hiyo kumjua Mungu peke yake. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 22 na ile aya ya 21 maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakujia. Kwa hiyo kumjua yeye, ukimjua sana ndipo unakuwa na amani, ile amani ambayo Yesu anasema nawapa, na amani yangu nawaachia, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo, wala msio na woga. Hiyo ndio amani ambayo inapatikana kwa kumjua yeye. Lakini kwa kumjua yeye pia tunaweza kuwa na tumaini. Ndio tunaweza kumtumaini peke yake kwa kumjua yeye. Nini maana yake? Anapotumia neno, maana yake ni kupitia Biblia takatifu tutamjua yeye. Na kwa mujibu wa Yeremia hiyo 9:23 na 24, kumjua yeye ni kujua tabia yake. Msomaji, hebu fungua pamoja nami katika Zaburi 103 na ile aya ya 7. Zaburi 103 na ile aya ya 7, ambapo tunaenda kuona vile Mungu anavyofanya. Ni kweli Lakini ni vizuri tukaelewa kile ambacho Mungu anatamani sana. Laiti kama angetuona wote tunafikia kiwango cha kutamani jambo hili, lilikuwa ni jambo kubwa sana ambalo Mungu anatamani sana tuweze kufahamu. Zaburi 103 na ile aya ya 7. Hebu soma pale.
Alimjulisha Musa njia zake,
Musa alimjulisha njia zake,
wana wa Israeli matendo
lakini wana wa Israeli akawajulisha matendo yake.
yake.
Musa akamjulisha kitu gani? Musa alijulisha kitu gani kwake? Njia zake. Lakini kwa wana wa Israeli akajulisha nini? Matendo yake. Mimi nikawa najiuliza kwa nini kwa Waisraeli alijulisha matendo yake Mungu mwenyewe, halafu kwa Musa anajulisha njia zake. Nilipofuatilia nikashangaa sana. Nikagundua ya kwamba kujua matendo ya Mungu hakutasaidia katika kuokolewa. Ingawa tunayapenda sana, lakini hayajawahi kumfanya mtu aweze kuokolewa. Naomba usikilize jioni hii ya leo. Waisraeli walijulishwa matendo ya Mungu, lakini Musa alijulishwa njia yake. Na ili ujue ni njia yake, ukisoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10, soma usikie anafafanua alichomjulisha Musa. Hebu soma aya ya 8 mpaka aya ya 10. Soma Zaburi 103 aya ya 8 hadi aya ya 10.
Bwana amejaa huruma na neema,
Huruma na neema,
haoni hasira upesi,
huwa si mwepesi wa hasira, fadhili zake ni nyingi kwake.
ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote,
Hana mateto siku zote,
wala hatashika hasira yake milele.
hashiki hasira zake milele.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu,
Mungu hakutenda kulingana na jinsi walivyostahili kutendewa.
wala hakutulipia kwa kadri ya maovu yetu.
Hakutenda kulingana na maovu yao. Huyu ni Mungu anayeeleza, aliyefunua njia zake kwa Musa. Inabidi twende kwa Musa uone kilichofanyika hapa, kwa sababu Biblia inaeleza kwenye ile ya 7, kwa Musa alijulisha njia, ila kwa Israeli matendo. Nenda kitabu kile cha Kutoka sura ya 33, halafu tutasoma aya ya 13, aya ya 14, aya ya 15. Kwenye hizi aya kuna sala tatu za Musa, ziko tatu. Ziko tatu. Ya kwanza ni aya ya 13 hadi ya 15. Ya pili ni aya ya 16 hadi 17. Tatu ni aya ya 18 hadi aya ya 20, ambako ndiko anakwenda kuifanyia kazi kwenye Kutoka sura ya 34. Kutoka 33 soma aya ya 13 hadi aya ya 15.
Basi sasa nakuomba,
Huyo ni Musa anaomba, anayo sala mbele za Bwana na kuomba Mungu.
ikiwa nimepata neema mbele zako,
Nilisema wakati wa mchana watu wanadhani neema imeonekana tu wakati wa Yesu, hawajui Agano la Kale imejaa na neema peke yake. Ikiwa nimeona neema mbele zako,
unionyeshe njia zako nipate kukujua,
show me your ways, onyesha njia zako, na ukinionyesha njia zako nitakujua. Sasa mimi niko najiuliza kwa nini? Kwa sababu Musa anachoomba, anaomba Mungu nionyeshe njia zako, sio kitu kingine. Na matokeo ya kujua njia za Mungu ni kumjua yeye. Sala aliyoomba Yesu wakujue wewe, na kama tumjue yeye lazima tujue njia zake. Ndio maana Biblia inaeleza kwa Musa Mungu alionyesha njia zake, ila Waisraeli hawakutaka njia zake, walichangamkia matendo yake. Kwa hiyo Mungu alitenda matendo, hata ingawa hivyo hawakuvuka jangwa. Hebu usikize vizuri hapa inayotajwa. Hebu soma msomaji usikie mpaka mstari wa 15.
ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Ndio watu wako.
Akasema,
Mungu akajibu hiyo sala,
uso wangu utakwenda pamoja nawe,
nitakuwa pamoja na wewe,
nami nitakupa raha.
nitakupatia raha Musa.
Naye akamwambia,
Ndio hiyo imeingia aya ya 10 na ngapi tayari?
aya 15,
Naye akamwambiaje?
uso wako usipokwenda pamoja nami,
Usipokwenda pamoja nami uso wako.
usituchukue kutoka hapa.
Sasa ngoja kidogo, mstari wa 13 anapotoa ombi anasema nionyeshe njia zako. Aya ya 14 Mungu akajibu akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa kitu gani? Raha. Kwa hiyo Mungu akajibu, ndiyo Musa, hiyo sala nimeisikia, nitafanya.
Lugha aliyotumia, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Mara nyingi unaposikia anaposema uso wa Bwana uwe pamoja nasi, tunaweza tusijue kwamba ni kitu gani anachokieleza, kwa sababu kama uso wa Bwana ukiwa pamoja nasi, alikuwa anajibu hiyo sala, njia zako nionyeshe. Uso wa Bwana ukiwa pamoja nasi maana yake nipate kukujua, sio uso wake uonekane tu kwangu. Kwa sababu huko baadaye alimwambia hauwezi ukaniona Musa kwenye uso wangu ukaishi. Mwanadamu hawezi akaniona akaishi, lakini nitakuficha kwenye pango, ila utaniona nyuma wakati napitisha natangaza jina langu. Kwa hiyo anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, maana yake nitakuonyesha njia, utanijua mimi. Kujua uso wake maana ni kumjua yeye. Uso katika paji lake ni katika ufahamu. Biblia inapotaja juu ya uso wa Bwana, kuzungumza habari za paji la uso wake, nazungumzia uelewa. Musa, wewe utanijua kwa sababu umeniomba namna hiyo, utanijua. Musa alipojibiwa akaleta sala namba 2, mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Angalia, anza mstari wa 15 msomaji.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Akamwambia, usipokwenda pamoja nami
usituchukue kutoka hapa.
hatuko tayari kutoka Horebu. Unajua hapo walikuwa Horebu. Usipokwenda pamoja nasi hatutoki, hatukubali kutoka Horebu.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako?
Mbele zako na watu wako,
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi,
ni kwa sababu tu uende pamoja nasi,
hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
sisi tutengwe na watu wote walioko juu ya uso wa nchi. Aya ya 17,
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akajibu hiyo sala,
nitafanya na neno hili ulilolinena.
nitajibu, nitafanya hilo uliloniomba kwamba niende pamoja nanyi, nitafanya. Ngoja nikurudishe kidogo juu hapo. Sura ya 32 tayari walitengeneza ndama ya shaba na wamekufa Waisraeli kwa mara ya kwanza, sio katika vita, sio katika maji, ila wamekufa kwa sababu wameasi. Na wakati huo haya yanatokea, wito umeitwa, walio upande wa Bwana waje upande huu. Wana wa Benjamini wakatokea wote, wana wa Lawi wakatokea na wengine. Na Biblia inaeleza akaambia, shika upanga, wote waliobaki upande ule fyeka. Walikufa sio watu wachache, sio watu wachache, watu wengi sana. Lakini nataka uelewe hivi, Musa safari amepanga mbao mbili za mawe alizozichonga, maana zile za kwanza alizivunja baada ya kuona uasi wao, ishara ya kwamba wamevunja agano. Safari hii ana zile mbao mbili amekuja ili Mungu aandike yeye mwenyewe tena yale maneno ya kwanza. Na kwa kuwa Mungu alishamwambia hawa watu wana shingo ngumu, mimi nikishuka katikati watamalizika hawa. Kwa hiyo mimi nitamtuma tu malaika aende mbele zako, nikija mwenyewe watakwisha hawa. Na sasa ni vizuri ujue ya kwamba ombi la Musa ni la hatari, kwa sababu anasema usipokwenda nasi, usipokuja ukakaa na sisi, hatutoki. The presence of God is dangerous but is necessary. Angalia vizuri juu ya jambo hili. Dangerous kwa sababu Musa anachofanya ni kitu cha hatari sana, kwamba Mungu asipokuwa pamoja nao hawako tayari kutoka. Not ready. Musa anachosema ni kwamba hatuna sababu ya kwenda nchi ya Kanani ikiwa hatuna wewe. Hatuko tayari kukimbilia nchi ya Kanani. Kwa lugha nyingine anaeleza hivi, hatuhitaji Kanani, tunakuhitaji wewe. Unajua ombi la Musa lilikuwa la ajabu sana, kwa maana mimi na wewe pengine tungepata nafasi tungelikuwa tayari sana kwenda nchi ya Kanani, hata kama kwenda Kanani hakuna Mungu ndani yake. Ni kama leo tunaweza tukawa na shauku sana ya kwenda mbinguni, lakini hata hivyo unashangaa hatuna Mungu, ila tunatamani sana kwenda mbinguni.
Jambo la kawaida kwa Wakristo wa siku hizi, tunatamani kwenda mbinguni hata kama hatuna Mungu huyu tunayekwenda kule mbinguni. Musa anasema hatuhitaji kwenda nchi ya Kanani ikiwa hatuna wewe. Hatuna wewe, hatutoki. Hatuhitaji chochote kabisa. Musa anasema tunahitaji wewe na sio nchi ya Kanani. We need you. Na Mungu anasema mimi nikiwa katikati mtamalizika kwa sababu ya uovu. Musa anasema sawa, nimeona neema kwako, kwani kuna faida gani sisi kwenda nchi ya Kanani na hatuna wewe? Na unakumbuka Mungu alipokuwa amekutana nao pale Horebu kwenye ile Kutoka 19 ile aya ya 4 mpaka aya ya 6, siku hiyo wakati anasema umeona jinsi nilivyowatoa katika nchi ya Misri kwa mbawa za tai nikawaleta kwangu mimi. So he took them out of Egypt just to bring them closer to him, kuwaleta kwake, sio awapeleke nchi ya Kanani, awalete kwake. Na aliwaambia hivi, ninyi ni wasafiri wangu na ni wageni wangu, sio wa Kanani ile. Baadaye miaka ilivyoenda Waisraeli wakawa na akili ya Kanani zaidi kuliko Mungu zaidi. Na hii ndio changamoto. Hata hivyo alizungumza naye kabla hawajatoka ya kwamba mtakapotoka mtaniabudu katika mlima huu. Mungu aliwaita wawe na yeye. Wao shamra shamra ni kwenda nchi ya Kanani, wana hamu ya kwenda Kanani hata kama hawana Mungu. Ukristo wa leo ni hatari mno, kwamba tuna hamu ya kwenda mbinguni ingawa hatumhitaji Mungu. Hii ndio hatari yake. Musa anasema no, hatuhitaji Kanani, tunakuhitaji wewe. Mungu akasema nimesikia hilo, nitafanya. Mungu atujalie kuwa na yeye zaidi kuliko kwenda nchi ya Kanani. Mungu atujalie kuwa na yeye zaidi kuliko nchi ya Kanani.
Amen.
Hii ndio hatari, na ndio maana tusipojua hivyo, tutakuja kuangalia sehemu ya pili, utakuja kuona ya somo la jioni ya leo. Kwa nini kuna haja hiyo? Kwa nini watu tunasikitika, tunaumia? Kwa sababu tunapokuwa tumepata Kanani lakini hatuna Mungu, hakuna anayewaza. Ila kama tukiwa na Mungu hata kama hatuna Kanani, nani anastuka kwanza? Kwanza nani ana habari na hiyo? Inaonekana kama hatuna haja kabisa na jambo hilo. Na Biblia inaeleza hilo nalo nitalifanya. Musa akaleta sala ya tatu, aya ya 18, aya ya 19, aya ya 20. Hebu soma aya ya 18.
Akasema,
Mungu sasa, Musa akasema sasa, ombi ya tatu hilo,
nakusihi unionyeshe utukufu wako.
show me your glory, nionyeshe, ninakusihi nionyeshe utukufu wako.
Akasema,
Mungu akajibu,
nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
wema wangu wote mbele zako,
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
wakujuao jina lako watakutumaini, nitalitangaza jina langu mbele zako. Na ngoja kidogo hapa msomaji, nataka uelewe hiki alichokuwa anaomba Musa. Sala ya kwanza ya Musa, nionyeshe njia zako. Yaani ni namna ya ambayo Musa anaeleza nipate kukujua. Mungu anasema sawa, nilo nimejibu. Ya pili anasema uende pamoja nasi, uwepo wako pamoja nasi ndio utakaotuwezesha sisi kutoka hapa. Hatuna hamu ya Kanani kama wewe utakuwa pamoja na sisi. Mungu akasema hilo nalo nitalifanya. Ni la hatari kwa sababu nitafanya wasio waaminifu, wasio na yeye katika maisha, wasiojitenga watapotea, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Ndio maana nikaeleza, ingawa uwepo wa Mungu ni hatari katikati yetu, lakini tu ndio ufumbuzi wa kila kitu. Mungu anapokuja kutukomboa tunaishi na yeye milele zote, tunakuwa uwepo wake. Kwa hiyo kama tutaukwepa uwepo wake saa hii, maana yake hata tunakoenda tunaota ndoto za mchana. Uwepo wake ni wa muhimu sana, ambao Biblia inaweka msisitizo, na Mungu anapenda uwepo wake maishani mwetu. Tatu, Musa anasema nioneshe utukufu wake. Kabla sijasoma hizo aya zinazofuata, nilijiuliza sana, kwani utukufu gani Musa alikuwa anatafuta? Kwa sababu kwanza aliona kichaka kinawaka moto kabla hata hajatumwa kwenda nchi ya Misri. Lakini kana kwamba haitoshi, kwani mlima wa Sinai, kwenye ile Kutoka sura ya 19, Kutoka sura ya 20, ambayo siku ile moto uliwaka, moshi, tetemeko, radi na ngurumo. Sinai ilifuka moshi. Wana Israeli wakatazama wakatetemeka.
Mpaka akasema huyu sio wa kukutana nasi, azungumze tu na wewe utuletee habari. Mpaka Mungu akasema laiti Israeli wangelikuwa with the same posture, wangelikuwa namna hiyo miaka yao yote, lakini hawakudumu namna ile. Ni utukufu gani Musa aliyokuwa anahitaji? Jibu la Mungu ndio linanisaidia kujua ni utukufu gani Musa alihitaji. Sikiliza jibu la Mungu, anasema nimeona, nimeelewa Musa, nitapitisha wema wangu wote. 1, 2. Nitatangaza jina la Bwana. Kwa hiyo utukufu ni nini? Wema. Na wema ni nini? Jina. Musa alikuwa anaomba nionyeshe jina lako. Najua Shemu kwa Kiebrania ndio jina, na Shemu inamaanisha tabia kwa Kiebrania. Sisi tunaitwa jina kwa sababu babu, bibi, shangazi, mjomba, nani na nani na mwingine, au baba au mama, tunaweka hiyo. Lakini Kiebrania alitolewi jina isipokuwa ni tabia, maana Shem maana yake ni tabia. Kwa hiyo ndio maana Mungu alikuwa anabadilisha hata majina yao kutoka Abrahamu kwenda Ibrahimu, kutoka Yakobo kwenda Isaka, kwenda Israeli, anambadilisha Sarai kuwa Sara. Na hivi kwa nini? Ukiangalia anapoweka jina lake anabadilisha tabia yao. You change the name, you change the character. Na kama unaweza ukaelewa ni miaka ya hivi karibuni ambao wengine hatufahamu, lakini hata mataifa ya zamani yale Semitic languages, kwenye ukiangalia Wakalidayo, ukiangalia wote wa Sumeria na wengine ambao ni uzao wa Shemu, utaangalia hata Nebukadreza katika nchi hii ya Uru walijua nini jina linachofanya na mtu. Ndio maana wakambadilisha Daniel wakamuita Belteshaza, wakambadilisha Anania wakamuita, yani yale majina ya miungu ya Babeli, Anania, Mishaeli, Azaria na Anania, wakabadilisha yale majina yote yanahusiana na Mungu Yehova, wakawapatia majina mengine kwa sababu walijua jina linabadilisha tabia. Hilo hawakukataa kwa sababu ni watumwa, ila tayari wana tabia iliyoko ndani ya moyo, walibaki na majina hayo, lakini mioyo yao haikubadilishwa kwa chochote. Waligoma tu kwenye upande wa kula kwa sababu hiyo linahitaji uchaguzi wao, lakini kuitwa na mamlaka, utaitwa namna hii, huwezi kubadilisha. Ngoja wakuite hivyo, lakini so long as you remain the same, acha wakuite watakavyokuita. Kwa hiyo wakawaita Shadrach, Meshach na Abednego, na hiyo yote ni majina ya miungu ya Wakalidayo, lakini wao ni Anania, Mishaeli na Azaria. Danieli wakamwita Belteshaza. Majina yote hayo kwa sababu jina linabadilisha tabia. Kwa hiyo wakati anasema nionyeshe utukufu wako, ni sawa na ile Warumi 3 aya 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Sio kwamba kuna kitu fulani manake tumepungukiwa na tabia yake. Na ndio ajenda hasa Yesu alichokuja. Wakati sisi tunaimba Yesu amekufa msalabani atuokoe, kuna ajenda moja kubwa ya kwanza ambayo ni primary, ambayo ndio ya msingi kabisa. It was to reveal the name of God, kudhihirisha jina. Ndio maana anasema Yohana 17 aya 4, Baba, ile kazi ulionipa niifanye nimeimaliza. Na tunajiuliza hapa, naomba nimeimaliza wakati hajaenda Kalvari. Aya ya 6 inasema nimewadhihirishia jina lako, I have made known to them your name. Jina lako nimewadhihirishia, nao wakalipokea, walipolipokea wakalishika. Na kwa sababu hiyo neno lina reveal the name of God, ndio linalofunua jina lake. Na jina lake ni nini? Tabia. Kwa hiyo Mungu anasema nitapitisha wema. Neno la Kiebrania ni tovu. Usisahau lile neno la jana jioni ambalo tuliangalia habari ya tet, kwa maana ya tovu, mwema. Unaposema Bwana ni mwema, maana yake ndio ni full package, ndio kifurushi cha jina lake. Humo ndani ndio kila kitu kinatoka, ni wema wake. Wema wake ukimfikia asiyestahili, ndio unasikia ya kwamba amepata huruma tu za Bwana. When God reaches to undeserved, anasema huyo amepata huruma. Mungu anapomtendea mtu zaidi alichopaswa kutendewa, unasikia ametenda neema, kwa sababu sio stahili yake. Lakini Mungu kwa yule ambaye kwa hakika ametubu anampatia msamaha. Hiyo ni neema, hiyo ni wema wake unamfanya huyu aliyeungama na kutubu aweze kupokelewa. Kwa hiyo ile wema unabadilika unapomfikia mwanadamu. Kwa hiyo ukisikia ni mwema, ukisikia ni mvumilivu, ni kwa sababu wema wake. Ukisikia ni upendo, kwa sababu ni wema wake. Ukisikia ana rehema, ni wema wake. Kila kitu kinatoka kwenye hiyo kifurushi cha wema wa Mungu, the goodness of God. Kwa hiyo anasema nitapitisha wema wangu wote, nitapitisha utukufu wangu wote, nitapitisha jina langu lote. Kesho yake katika sura ya 34 ya Kutoka, hebu soma msomaji ile aya Ya 5, ya 6, ya 7, ya 8. Sasa siku anakwenda kutangaza sasa, hebu soma pale msomaji.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana.
Ndani ya lile wingu akafanyaje? Katangaza jina lake. Sikiliza alivyotangaza.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
Katangaza Bwana, Bwana mwingi wa huruma, anazo fadhili, hana wepesi wa hasira, rehema na kweli kwake ni vingi.
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe,
Na makosa na dhambi. Hawezi kuita usiku ni mchana kamwe. Hawezi kumhesabia mwenye hatia kwamba hana hatia kabisa.
mwenye kuwabatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Hata kizazi cha ngapi? Cha 3 na cha 4.
Fungu la 8.
La 8.
Musa akafanya haraka
Musa aliposikia huo wema, aliposikia hilo jina, aliposikia Mungu akitangaza utukufu wake, akafanya haraka. Moja, akafanyaje?
akainamisha kichwa chake
Kainamisha chini kichwa chake mpaka katika ardhi, akaabudu.
hata nchi, akasujudu.
Ngoja nisikize vizuri ndugu zangu wapendwa. Hii ndio ibada ya kweli tunayosoma Yesu aliyosema Mungu anatafuta waabuduo halisi. Ibada ya kweli haihamasishwi na kazi za Mungu, matendo yake. Ibada ya kweli inahamasishwa na jina lake. Yaani mtu anamwabudu Mungu kwa kumjua Mungu yuko hivi, sio kwa kupokea vitu vyake. Hapana, mtu yeyote anayemwabudu Bwana kwa sababu alikuwa mgonjwa akapona, alikuwa na hali ngumu ya kiuchumi mambo yakawa vizuri, alikuwa na shida hii mambo yakawa vile, hiyo ni changamfu tu ya kama ya kunywa Coca-Cola na ni kama msisimuko tu wowote, kwa sababu kinacholeta ibada ya kweli ni pale unapolijua jina la Bwana. Wakujuao jina lako watakutumaini. Na ndio maana unaona Musa kinachomfanya aingie kwenye ibada ni jina lake pekee. Ndio maana Yesu alisema huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Haielezei wakujue wewe kwa sababu unawapa mkate, unawapatia hiki na kile. Let them know you, your name, how precious you are. Namna gani wewe ni mwema kiasi gani, wewe ni mwingi wa huruma kiasi gani, wewe ni Mungu unayesamehe kiasi gani. Ni maana ya kwamba ikiwa ndivyo ilivyo, Musa aliposikia hiyo tabia, when God was declaring his name, Mungu alipokuwa anatangaza jina lake, Musa aliposikia haraka akaingia kwenye ibada. Akaingia kwenye ibada. Hii ni ibada ambayo haitokani. Ukinitoa kitandani nitakutumikia. Hii sio ibada inayohamasishwa na kuponaji wa kimwili. Never. Hii ni ibada inayochochewa na Mungu alivyo yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu dhambi iliingia, kwa sababu jina la Mungu lilichafuliwa. Kwa sababu alimwambia Mungu sio wa kweli. Aliposema utakufa hakika, si kweli, ni muongo. Halafu akasema mstari wa 5 ile Mwanzo 3 akasema Mungu anajua mkila matunda ya bustani hii, matunda ya mti huu, mtafumbuliwa macho, mtafanana na yeye kwa kujua mema na mabaya. Anachosema ni hivi, ni wivu wa Mungu dhidi yenu, hawatakii lolote lililo jema. Mungelikuwa mmeshakwea kidato cha juu, mmeshafika kwenye level ya Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni sio mwema, kwa sababu Mungu ni anawatakia mabaya, amewazuia mbaki na maisha duni kiasi hiki. So God is not good for us. Mungu sio mwema kwenu, usikubaliane naye. So akaharibu jina la Bwana. Kwa hiyo ndio maana Musa anasema show me your name, nionyeshe jina lako, kwa sababu kwenye jina pekee wakukijua jina lako watakutumaini. Kinachofanya tunapata shida leo ni kwa vile hatumjui Mungu, ila tunachangamkia vitu vyake. Vikipotea, Mungu uko wapi? Mbona umeniacha nikiwa na njaa? Kwa nini imekuwa vile? Matatizo kazini, Mungu mbona uko wapi? Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu si ukae kwa kimya, mngojee Bwana. Wewe una shida, ila ni mpaka tuweze kumjua. Tukimjua ya kwamba afya ikiharibika bado haijafanya Mungu asema.
God is good when we are very sick. Mungu ni mwema wakati nimekatwa miguu yote, and God is still good. Yaani unapoona mtu anaugua ana saratani ambayo ni terminal, saratani ambayo haina reverse, haiwezi kurudia, halafu ndio anamwambia daktari, sikiliza, Mungu wangu bado ni mwema, ninakwenda kupumzika kwa kitambo. Ndio maana kama leo angelikuwa kuna Wakristo wanaomjua Mungu namna hiyo, madaktari walikuwa wa kwanza kwenye ushahidi wa dini kama hiyo, lakini ndio wanatuficha hata kutuambia. Maana wakikwambia utakufa kabla, utakata moto. Halafu unasema una dini, una Kristo ambaye ana ushindi dhidi ya kaburi. Yesu yupi tuko naye? Yule Yesu anayejitangaza kwamba na ufunguo wa kaburi na kuzimu. Huyo ndiye anayetutangazia kwetu kabisa, ambaye ndio tuna shida naye. Kila anayekuja niombeni, watu wa Mungu, mniombee. Shetani anataka kujitukuza. Kwa alipi anajitukuza? Kwa alipi? Kwa uviko 19. Hilo anajitukuza kwa kitu gani? Hakuna maana shetani anapata utukufu kwa sababu mimi ninaugua. Wala hapati utukufu kwa sababu nafukuzwa kazini kwa sababu ya uaminifu. Wala hawezi kutukuzwa kwa sababu nimekataliwa na wazazi. Amebadilisha mazingira, lakini Mungu siku zote ni mwema. Wema wa Mungu haupimwi kwa sababu kinachotokea maishani. Imradi najua tabia yake. Unaposema Bwana ni mwema, yake ni mwema wakati hali ni mbaya, ni mwema wakati hali ni nzuri, ni mwema mazingira yakiwa namna ile. Hiyo ndio Ayubu alikuwa ameifikia hiyo status, standard ya hali ya juu ambayo watoto wote wana majeneza 10, wote watoto wake. Na siku moja wewe unaona mtu unazika watoto wako na sio watoto wanaonyonya, vijana, majeneza 10 pale. Alafu Bwana anasema Bwana ndio aliyenipatia na ndiye ameruhusu walale. Sisi leo tunaoandika namna hiyo, Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake barikiwe, ni watu wa wasifu wa marehemu. Muulize aliyefiwa kama wanaelewa kauli hiyo wakati huo. Hakuna tunachoelewa. Nenda kwenye msiba umwambie Mkristo aliyefiwa Bwana ni mwema, halafu utanipa majibu kama ataitikia. Hizi tunazitaja tu ni usanii tunaofanya. Ni usanii tunaofanya. Wakristo ndio wana dini ya kweli katika dunia hii. Na kama watamjua Mungu sawa sawa, ndio watu wengine watajifunza kwao. Katikati ya vita hawana pressure. Yaani ikibadilika ya kisiasa hawana pressure yoyote, kwa sababu Yesu alisema msiogope wanaweza kuwa mwili wasiweze kuwa na roho katika jehanamu. Mwogopeni Mungu ambaye akituondoa tunafutika kama vile hatujawahi kuwepo. Lakini kifo anasema ni usingizi. Nenda kwenye sala zetu tunazoomba, kama sio mkate, kama sio afya, kama sio uzao, kama sio hiki. Na halafu ndio mtu anafunga kwa ajili ya vitu hivyo. Niliwaambia ya kwamba ikiwa ombi lako na sala zako na kufunga kwako kote ni kwa ajili ya vitu kama hivyo, ni mtoto anayenyonya, anayechangamkia mama, sio mama ila nyonyo za mama. Na hiyo hali ya utoto ikiendelea, hakuna mahali tutafaulu katika pambano hili. Trusting God ni pale afya inaharibika. Bado amepoteza watoto, bado mali zake zote, alikuwa tajiri akawa maskini. Kana kwamba haitoshi, ngozi kwa ngozi, nyama kwa nyama. Kwenye hiyo sura ya pili ya Ayubu, Ayubu akachakaa mwili wake mpaka mke wake akamhurumia, halali wala hashindi, hafanyi chochote. Anamwambia kama ni hivyo, wachana na Mungu uweze kulala. Halafu Ayubu anasema, mama, unasema kama mojawapo wanawake wapumbavu. Je, tupate tu mabaya, tupate tu mema, tusipate mabaya? Na rafiki zake wale Ayubu wale ni walikuwa wanafanana kama mimi na wewe, kwa sababu wao waliamini watu wa Mungu wenye uhusiano mzuri na Bwana hawawezi kupata matatizo. Kwa hiyo wanamtia moyo, wanamwambia sikiliza, wewe kuna shida tu, mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Wewe fikiria umeenda kwenye mkutano wa Injili, wewe ni mhubiri wa Injili wiki 3, ama ni mwimbaji, kwaya imeenda kwa ajili ya utume. Ndio maana huwa nikisikia mtu anasema, unajua baba, ninaenda kwa kazi yako, sasa linda duka langu, tunza familia yangu. Eti hiyo ni sala ya mwinjilisti. Yaani kuna vituko kweli. Kwa hiyo unamwambia Mungu kwamba kwa kuwa mimi naenda kufanya kazi yako na wewe fanya ya kwangu. Upagani tu katika njia ya sala. Na ndio maana ikatokea huko kwenye kazi ya Bwana, alafu ikapatikana shoti ya umeme, nyumba yote ikawa majivu na hauna hata bima nayo, maana walikwambia bima hiyo ni uasi. Ndipo watakao kuharibu wa kwanza ni wale walio timu yao. Hawa huyu kweli haiwezekani mtu yuko kwa kazi ya Bwana halafu nyumba inapata shoti inaungua yote. Kuna kitu.
Wafuga minyoo ndio watakaoanza kukatisha tamaa. Maana wao wanaamini ukiwa kwa kazi ya Bwana, kwa hiyo basi Bwana anakaa anatulia. Na kwa sababu tuna ile aya, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka na kuwaokoa wale wamchao. Kwa wanasema sasa imekuwaje? Mwisho unaanza kujikagua, ni wapi nimekosa? Kwa nini imekuwa namna ile? Wanakuingizia sumu ya kutomtumaini yeye, kwa sababu unaamini kitu ambacho Biblia haisemi. Haisemi. Na kitabu cha Ayubu ndicho cha kwanza kuandikwa katika Biblia. Na Mungu alimfunulia yale yaliyotokea wakati wa Ayubu kwenye miaka ile ya nyuma kabisa, karibu na kipindi cha Ibrahimu. Kwa sababu kile kitabu kinahusu pambano kuu, the great controversy. Kwa hiyo kabla hata hajaandika kitabu cha Mwanzo, Mungu alifunua pambano kuu. We know very little. Tunajua kidogo mno kinachoendelea. Kwa hiyo usijifanye bingwa kufafanua kinachotokea kwa maisha ya mtu. Na ndio maana Biblia inataka ituhakikishie juu ya jambo hili. Ibada ya kweli haijengwi kwa kuwa umeshiba, kwa kuwa una afya nzuri, kwa kuwa uko na ajira, kwa sababu umepanda cheo, kwa sababu hali iko namna ile. Ibada ya kweli inasukumwa na kujua Mungu ni nani, sio kazi zake. Mungu alimwonyesha Musa njia zake, Waisraeli aliwaonyesha matendo yake. Na ndio maana dini ya miujiza imejaa leo, kwa sababu yote ni matendo, ingawa ni feki. Hayo yanayoendelea miaka hii hivi karibuni, mara ya maji, mara ya nini, mara ya udongo, ni ushirikina kwa jina la Yesu. Lakini usishangae wakija hapa Morogoro watu wanaandamana kama nyumbu wa Serengeti. Mimi sishangai, kwa sababu wote wanaopumulia mashine vitu vya Mungu lazima hawatapona katika miujiza na ishara ya uongo. They will never escape. Na hakuna dini ya matendo ya kazi hizo itakayomfanya mtu akue amtumaini Mungu. Kwa sababu ama una afya ndipo unaonekana una Bwana, unamchangamkia. Ikiharibika tu, Mungu yuko wapi? Mwisho unaweka harambee za sala. Ndio maana wengine mpaka hata wanataka watu amshe usiku wa manane tusaidiane nao kuomba. Wewe unajua mimi nilienda kulala saa ngapi unanipigia simu usiku wa manane? Tusiharibiane usingizi. Kama hatujakubaliana, unaniamshaje mimi usiku wa manane? Na saa nyingine hata nikiwa pale University of Arusha, mtu ananipigia saa 9 alfajiri, mimi sijaenda kitandani toka jua limetoka mpaka nimeingia saa 9. Ninapambana nijue nitaingiaje darasani kwa wanafunzi. Mtu ananipigia saa 9 kasorobo, kamanda amka tuombe. Bwana alinizuia, maana nilikuwa nimjibu jibu ngumu sana. Kwani wewe ukiomba peke yako Mungu asikii? Kama una mzigo wa kanisa si uombe tu peke yako. Kwani ukiomba peke yako ndio hausikii? Mbona hapa Musa yuko peke yake na Mungu anasema hilo nitafanya? Yaani siku hizi kujulishana kwa sisi tunaomba hasa usiku wa manane ili kujua tu na wewe ni askari wa Bwana. Na wengine hawana aibu mpaka wanataka tufunge nao. Tuseme tu ukweli. Tangu nimekuja hapa nifunge mimi kila siku na watu wa Chato. Jumatatu wa Chato, nifunge na wale wa Bunda Jumanne, nifunge na wale watu wa nani wa Mwanza Jumatano, nifunge na watu wa Dar es Salaam Alhamisi, nifunge na watu wa Morogoro Ijumaa, nifunge. Sasa mniambie mimi kwenye hiyo siku 7 za juma nitakuwa nimekula siku zipi? Ili tuone tu kwamba hatutendeani haki. Wewe una siku moja ya kufunga kwa hiyo wiki, lakini unataka watu ufunge nao. Kwa nini? Kwa nini? Mbona mimi sijakwambia tufunge? Au nafikiri mimi nishavuka Yordani? Au nafikiri mimi wasiugui? Ama ufikiri hao wachungaji walioko hapa na wengine wao waugui? We all suffer together. Wote tunaugua. Wote. Wote tunaugua. Kama ni kufiwa, wote tunafiwa. Kuna saa nyingine mshiriki akifiwa anachukua airtime ya kanisa zima. Yaani kanisa zima wajua amefiwa. Sikiliza. Huo msiba hauko tu kwako. Hata hao unaoona hawajakutangazia huwa wamefiwa. Usitake watu airtime yote wajue umefiwa. Ukiugua kama wamekuja, tunashukuru Bwana. Kama hawajaja na waachie kanisa lao. Kwa nini hawajaja kunisalimia hospitalini? Na umesahau ya kwamba Yesu ulikuwa naye hospitalini, ulikuwa naye kwenye kitanda. Na waachie kanisa lao.
Kisa hawajaja kusalimia, ulikuwa unaumwa. Wewe unahudhuria wote wanaougua, unafikaga? Si ukae tu na uangalie. Huu utoto utaendelea na sisi mpaka lini? Mpaka lini tutakuwa namna hiyo? Una mkate, unachangamka. Hauna mkate, mbona mmepoa watu wa Mungu? Sabato njema. Watu wanakuangalia tu hivi kama wanatafuna ndimu. Na uchangamfu wa kweli hautokani na kwamba kesho ninakula ama baada ya ibada hii nitapata chakula. Ila uchangamfu wa kweli ambao unamuingiza mtu kwenye ibada ni kwa kujua jina la Mungu. Ndicho kilichomuingiza pale Musa, akaingia moja kwa moja kwenye ibada. Kwenye ibada inayotokana na kujua jina la Mungu. Hii hoja inayozungumza ya kwamba ni watu mtumainini siku zote, Biblia inaeleza ni wale wanaolijua jina lake watakaomtumaini. Na jina lake ni tabia yake, ni mwema. Ndio maana Zaburi 149 ile aya ya 9, 145 aya ya 9 inasema Bwana ni mwema kwa watu wote. Yaani ni mwema kabisa. Hata ukitimuliwa kazini sio kwa sababu ya uzembe, sio kwa sababu ya kutokujali. Unatimuliwa kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa Bwana. Kama ilivyokuwa kwa Daniel, alitumwa kwenye tundu la simba si kwa sababu alikuwa mzembe katika kazi zake. Biblia inaeleza ya kwamba walimtafuta katika mambo yote ya kutumika kwake, hawakuona jambo lolote lililopaswa kumshtaki mpaka walipokuja kwenye habari ya Mungu wake. Na hata ukiangalia ombi lake kwenye Daniel 6 aya 10, yani Daniel hakubadilisha, amejua yamewekewa muhuri kwa sababu Wamedi na Wajemi wakiwekea muhuri haibadiliki, kwamba ni mke wake, kwamba ni mtoto wake anahusika, haibadiliki. Na kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba yeye ni Mungu, hawezi kubadilika. Akibadilika maana yake naye anakosea. Daniel, Biblia anasema akijua hivyo alienda kwenye ibada na hakuacha madirisha, akafungua kuelekea Yerusalemu. Na kana kwamba haitoshi kama kawaida yake, na hakuomba kwa kunong'ona, aliomba kwa sauti. Kana kwamba haitoshi, aliomba vile vile. Yani ile schedule, ile the way of prayer, namna ya kuomba haikubadilika. Anataja mambo mawili, alimsifu Bwana na alimshukuru. Praising God and thanksgiving to him. Kusema Mungu ingilia kati, badilisha amri ya Mungu aliyevusha watu. Hey. Yani tunatafuta kwa namna ya timing ya hali ya juu. Sala haibadilishwi na mazingira. Yeye aliendelea bado kumsifu na kumshukuru. Ndio lugha ya Paulo akiwa na Sila kwamba aliomba. Ukisoma pale walikuwa wako kwenye ibada, wala hawakuomba Mungu fungua makomeo, fanya hiki na kile, hamna. Wamepigwa viboko wakiwa uchi, wanavuja damu kwa sababu zile bakora ni kama ndoana, na hivyo wamewekwa sero, chumba cha chini, dungeon, wako kule chini, baridi iko pale wakati huo, ambao ndio Filipi, ambako walionyeshwa njozi, vuka uje Makedonia, kwa sababu Filipi ni mji mkuu wa Macedonia, ambao ndio kanisa la kwanza la Ulaya lililosimama kipindi cha Paulo na Sila. Lakini wao wanapoimba wako kwenye ibada, hawamwambii Mungu njoo ingilia kati, tutoe kwenye gereza. Saa nyingine ukiimba ule wimbo Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, ni rahisi kudhani ya kwamba walikuwa wanamwambia Bwana ingilia kati, fungua hiki na kile. Na ndio maana sisi tunapenda tunazungumza hiki na kile, yakitutokea yale yanayoharibika mazingira, hali yetu inakuwa tete. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Ina maana tabia ya Mungu tu ndio kumbatio letu na sio vitu vya Mungu. Walikumbatia vitu vya Bwana, walifia jangwani. Tena Biblia inaeleza ya kwamba hakuna aliye cross border, lakini matendo ya Mungu waliyaona. Tunaendelea na huu mwongozo. Aliruhusu akasimama mwenyewe, akatoa maji katika mwamba, na ule mwamba alikuwa ni yeye. Na tumesoma kwenye Patriarchs and Prophets, waliosoma mwongozo wa leo wanaeleza kabisa ya kwamba alikuwa ni Kristo aliyefunikwa na lile wingu, na alingetoka lile wingu wangelikufa kwa sababu ya utukufu wake ulivyokuwa. He is the one aliyetoa maji kwenye mwamba, lakini ndio alikuwa analetea mikate. Wanachangamkia vitu hivyo, wanachangamkia maji badala ya kuchangamkia jina lake. Hakuna walikoenda.
Kitakachoniokoa mimi na wewe ni jina la Mungu. Mungu ni mwingi wa rehema. Maana yake hata kama Ibilisi atakwambia Mungu hana rehema na wewe, utamshinda tu kwamba no, God is full of mercy. Rehema zake ni nyingi. Ndio maana wimbo ulio bora 3:22 anasema ni kwa rehema zake, kwa huruma zake hatuangamii, maana ni mpya kila siku asubuhi. Halafu akatangaza ni Mungu anayesamehe. Sio tu kusamehe, anasamehe uovu, anasamehe makosa, anasamehe na dhambi. Hayo ni maneno tofauti ya Kiebrania katika degree ya uovu. Ikiwa Mungu anasamehe vile, maana yake mtu yeyote yeye hawezi katishwa tamaa na maisha aliyoanguka ya dhambi ya miaka iliyopita, kwa sababu anajua Mungu anasamehe. Ikiwa kuna toba ya dhati, His name ndio ngome imara. Watu wanajivunia jina, jivunia tabia ya Mungu na sio vitu vyake. Mungu anatamani kumtumikia yeye, hakutengwi katika uzao. Mtu yuko kwenye ndoa hajapata watoto miaka 7, eti leo hana furaha mbele za Bwana, anawaza tu kukumbatia mtoto. Bila mtoto Mungu hana maana. Amesoma lakini hana ajira, ameapply huku na kule, mpaka leo hana hamu. Miaka inaenda hajaolewa ama hajaoa, na kila akifanya hivi anaharibika, uchumi wake unazidi kuharibika, hana furaha kabisa, eti kwa sababu baadhi ya mambo ya dunia hii yanayotoka mikononi mwa Bwana aoni kwa macho yake. Na hivyo kwake Mungu sio kimbilio na nguvu wala msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na Yesu anasema huu ndio uzima wa milele, let them know you. Hebu wakujue wewe. Wakikujua wewe wana uzima wa milele. Sio wajue vitu vyako, wakikujue wewe. Wakikujua wewe pekee, wawe na ule upendo wa mtoto aliyeachishwa kunyonya, ambaye anamkimbilia Mungu sio kwa sababu Mungu anamiminia maziwa na asali, ila kwa sababu anapenda akae na Mungu wake. Hii ndio ombi Daudi anasema, kukaa katika nyumba ya Bwana ndio furaha yangu. Yaani kukaa na Mungu kwake ni muhimu zaidi kuliko kuwa na vitu vya kwake. Musa anasema kama huwezi kuwa nasi, hatuko tayari kwenda nchi ya Kanaani. Hiki ndicho kinachozungumzwa. Mungu ana ajenda ya kutupandisha katika kupitia neno, na neno ndio linalotufunulia Mungu ni nani. Jioni hii ya leo sitaingia sehemu ya pili, ambayo sehemu ya pili ya somo hili ambayo kesho tutakuwa nayo, kwamba Mungu anatumia kitu gani kingine to make him known to us, ambayo anatumia ili tuweze kumjua. Lakini jioni ya leo ibada ilihamasishwa na tabia yake. Na Mungu yuko tayari akatangaza jina lake. Alipomaliza tu Musa akasujudu. Hii ndiyo ibada ya kweli. Mungu awatafuta waabuduo halisi, wanaomwabudu katika kweli, katika roho na kweli, in spirit and in truth. Na unajua truth reveals his name. In spirit anazungumzia katika swala zima la consciousness, uwepo wako wote, yani katika kumfahamu yeye, na huo ndio unafanyiwa muktasari, ni kumjua yeye. Na ndio Zaburi 9:10, wakujuao jina lako wakutumaini. Jioni hii ya leo, hapa ndipo kila chimbuko la ibada ya kweli inatokea, na ndio kazi ya Yesu pale Kalvari. Alichokuwa anakifanya, alikuwa ana reveal the name, alikuwa anafunua jina kwamba Mungu ni kweli, dhambi inaua. Alikuwa ana reveal, hajawahi kuongopa. La pili, alikuwa ana reveal ya kwamba Mungu ni pendo, wema unapomkumbatia asiyestahili. The love of God ilikuwa inakuwa demonstrated on Calvary. Na ndio maana ikiwa kuna mahali popote mwanadamu atapata mashaka, labda amesahau Kalvari, kwa sababu Kalvari ni jukwaa la kudisplay, ni jukwaa la kutandaza jina la Mungu, kwamba Mungu ni kweli na Mungu ni mwema. Kwa kuwa Mungu ni mwema na Mungu anasamehe, Mungu ni wa huruma, lakini ni Mungu asiyehesabia mwenye dhambi kwamba hana hatia. Ndio maana alibeba the penalty of sin, ya kwamba dhambi huwa anahitaja ni dhambi, hajawahi kusema sio dhambi. Na mchana na jioni na usiku na muda wote, huu ndio hitaji la mbingu, kila mwanadamu aweze kusikia. Tunafikaje pale? Anatumia neno, watakase kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli. Jioni ya leo, ikiwa ni shauku yako kwamba Mungu nisaidie katika ibada hiyo ya kweli, kulijua jina lako na sio chochote, hata kama unakoishi hali sio shwari, iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni mara popote popote unavyodhani kuna changamoto, au huenda ni mahitaji unaona kama hujayapata, unajikagua, mwisho utahangaika, utapoteza muda, kwa sababu kitakachokupatia amani ya kweli na ibada ya kweli ni umemjua Mungu wa kweli. Ni shauku yako, simama pale ulipo jioni hii ya leo. Ni shauku yako, simama pale uliko jioni ya leo. Mchungaji Richard Kaniki ataomba kwa ajili yetu. Ataomba kwa ajili yetu kwamba Mungu nisaidie. Ikiwa jioni ya leo kuna jambo la muhimu kabisa ambalo Mungu amesema na wewe jioni ya leo, na mimi silijui ni jambo gani, lakini unataka kumshukuru hicho alichosema na wewe, njoo tu hapa mbele pastor anapokwenda kuomba. Tembea tu uje hapa. Wakujuao jina lako wakutumaini. Tumaini letu linatokana tu na kulijua jina lake. Mchungaji Richard Kaniki kama yupo katikati yetu? Okay, hayupo. Nimuombe Dr. Heri Mwando ataomba kwa ajili yetu. Aomba kwa ajili yetu. Nimemwona Pastor Kaniki. Asante, karibu Pastor. Njoo tu hapa. Nimemwona Pastor Kaniki yuko hapa. Ikiwa kuna jambo lolote jioni ya leo Bwana amenena nawe na unahitaji kuitikia hicho alichosema na wewe, fanya hivyo. Tutakuwa na ubatizo pia. Ikiwa unaona unaweza kumkumbatia Mungu kwa sababu ya tabia yake anayoitangaza kwako, unaweza kutoa maisha yake kwake kwa njia ya ubatizo. Na wewe pia tembea tu uje hapa mbele. Mchungaji Richard Kaniki ataomba kwa ajili yetu. Wakujuao jina lako wakutumaini. Pastor, karibu hapa mbele. Asante sana Pastor, karibu.
Basi tuinamishe nyuso tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwamba tangu tulipoanza makambi haya tulikuomba ya kwamba uzungumze na sisi kupitia neno lako kwa vinywa vya watumishi wako ambao umewaleta. Umezungumza nasi tangu siku ile ya kwanza, ukazungumza nasi mpaka siku hii ya leo, hata jioni hii umezungumza nasi Mungu wetu. Tuseme nini kwa jinsi ya unavyotupenda? Na ndio maana kila wakati unapozungumza nasi Bwana, unatupatia nafasi baada ya nafasi ya kujitoa kwako, kutengeneza upya maagano na mahusiano yetu na wewe. Hata jioni hii Bwana, tazama, tumekuja kwako Mungu wetu. Tumekuja kwako, tunaomba utupokee. Tumekuja kwako, tunaomba utukubali tu kama watoto wako ambao kwa kweli umetuumba kwa sura na kwa mfano wako. Hata kama wakati fulani imani yetu na tumaini letu limekuwa dhaifu, lakini katika makambi haya kwa kinywa cha mtumishi wako Pastor Semba umetufundisha tumaini linalotembea, tumaini linalotii, ili Bwana tuweze kukaa mikononi mwako. Tumekuja mbele zako jioni hii ya leo Mungu wetu. Maisha yetu tunaweka mikononi mwako. Roho wako ambaye ananong'oneza kwa sauti ya upole katika mioyo ya watu, na endelee kunong'oneza hata sasa. Kutembea kwetu kuja mbele, Bwana, tupate ile pumzi ya uhai yenye nguvu. Hata kama ndani yetu tuna uhai wa roho zinazodunda, lakini tunaomba ile pumzi ya uhai ya kiroho ambayo itatufanya tuendelee kukutumaini wewe hata unapokuja. Kuna wapendwa ambao katika mioyo yao yawezekana jioni ya leo wanashindana ubatizo ambao utafanyika hivi karibuni, yawezekana Ijumaa hii au siku ya Sabato au wakati fulani. Ninaomba maamuzi wanayoyafanya yatie muhuri Mungu wetu, yatie muhuri ili aweze kukamilika mikononi mwako. Wengine inawezekana hawatabatizwa ndio, lakini kuna vita wanayoifanya, vita wanayoipigana.
Kwa nguvu na kwa uwezo wao hawauwezi, wapatie nguvu ya kushinda vita hiyo. Kuna wengine wamekata tamaa. Bwana, wewe unayeinua mioyo, kainue mioyo yao. Mungu wetu, makambi ya mwaka huu na yafufue maisha yetu ya kiroho, na yafufue mahusiano yetu na wewe. Kama kuna wanaumwa, wagonjwa, tunawaombea. Kama ambao kuna wamekata tamaa kwa namna yoyote ile, kambi hili likalete ufufuo wa nafsi zetu katika mahusiano na wewe. Bariki mtumishi wako Pastor Semba, bariki na watumishi wengine. Tunakuhitaji tunapoenda kupumzika usiku wa leo, na tuwe na tafakari ya kukuangalia wewe na kukuona kwa imani, alafu asubuhi tulete tena tuzungumze na wewe, uzungumze nasi, maana tumekupatia nafasi katika mioyo yetu. Asante kwa kutukubali, asante kwa kutujaza, asante kwa kutujaza na Roho Mtakatifu, katika jina lake Yesu, amina. Mungu na
Nimewekwa duniani kwa kusudi na Mungu wangu kuangaza nuru yake kwa mataifa yote, kuonyesha tumaini la pekee vizazi vyote. Ndiye Yesu tumaini la pekee milele. Nitakwenda na Yesu nikimtumaini tu, imani yangu kwake haitayumbishwa, hata giza litande, nuru ya Bwana kamwe mimi sitaificha. Nimechagua kwenda. Mungu akiwa upande wetu, mimi sitaogopa, naitika wito wake kwa furaha naenda, nayaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu, nitaishi kwa kusudi lake Mungu pekee. Nitakwenda na Yesu nikimtumaini tu, imani yangu kwake haitayumbishwa, hata